Ya Watakatifu. Karibuni tena katika siku hii ya leo, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2023. Tutafakari kwa pamoja maisha ya Mtakatifu Katarina wa Siena, bikira na mwalimu wa Kanisa. Tafakari hii inaletwa kwenu nami Frateri Laurent Chambi Elias, frateri wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari hii kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.
Kwanza kabisa nianze kwa kusema kanisa ni mama, na mama kikawaida huwa na majukumu mengi ikiwa ni pamoja na kuzaa na kulea. Mama huzaa na kuchukua jukumu la kumlea mwanaye katika njia au namna impasayo ili aweze kuenenda vyema impasavyo. Malezi haya hutolewa kwa namna nyingi ikiwa ni pamoja na kumrejeshea au kumwekea wazi mbele yake mifano mizuri ya watu waliofuata au wanaofuata njia njema za maadili katika kuenenda kwao ili iwe msaada kwake. Vivyo hivyo nasi tunazaliwa na kanisa kwa njia ya ubatizo na kuendelea kulelewa na kanisa kupitia mafundisho mbalimbali ambayo Mama Kanisa amekabidhiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Mama Kanisa katika kutulea huko hutumia pia mifano ya watu mbalimbali walio watangulizi wetu ambao walijitahidi kuyaishi mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kushirikiana na neema ya Mungu. Watu hawa ndio tunaowaita watakatifu. Na leo siku ya Jumamosi ya tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2023, Mama Kanisa anaweka mbele yetu maisha ya Mtakatifu Katarina wa Siena, bikira na mwalimu wa Kanisa. Neno Katarina lina chimbuko lake kutoka lugha ya Kigiriki au Kiyunani ambalo maana yake ni mwanamke asiyekuwa na mawaa. Huyu alikuwa ni mtawa wa shirika la Wadominikani, mwana taalimungu mahiri, mwana falsafa na mtu aliyekuwa na maono mapana katika maisha. Mtakatifu huyu Katarina Benincasa wa Siena alizaliwa huko Siena, Italia, tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1347. Alizaliwa kama mtoto wa 24 kati ya watoto 25 wa Jacopo Benincasa na Lapa Piacenti. Alipokuwa mdogo aliweka nadhiri ya ubikira na aliahidi kumpenda Yesu daima. Tangu akiwa mdogo alipenda kusali sana, kujitesa, na Bwana alimpa kipawa cha maono. Wazazi wake walijaribu kumzuia asiingie utawa. Walimpamba na nguo za umaridadi na marembo ya kike kusudi apendwe na wavulana. Lakini Katarina alichukua mkasi, akakatakata nywele na mavazi yake. Mama yake akamkasirikia, kwa hiyo akampa kazi nzito nyumbani kama mtumwa. Katarina alivumilia hayo yote kwa upole na unyenyekevu. Mwisho wazazi wake walimkubalia aingie utawa watatu wa Mtakatifu Dominiko. Sifa ya kuwa mtakatifu ilienea hata kando kando yake. Walikusanyika marafiki wengi kama kundi la wanafunzi wake wa kiroho, wakiwemo watu wa kila aina, hata masharifu, wanasiasa na wasanii, mbali ya watawa wa kiume na wa kike. Hao walimuita mama kwa kuwa aliwalisha kiroho kwa mamlaka iliyotokana na ubora wa maisha yake na iliyothibitishwa na majaliwa pekee walioyashuhudia, kama vile kutoka kwake nje ya nafsi mara nyingi. Kwa ubunifu wa pekee, Katarina alimfananisha Yesu na daraja linalounganisha mbingu na dunia ambalo lina ngazi tatu: miguu, ubavu na kinywa cha Yesu. Kupitia ngazi hizo, roho inapiga hatua tatu za kuelekea utakatifu. Moja, kubanukana na dhambi. Mbili, kutekeleza maadili na upendo, na tatu, muungano mtamu wa upendo na Mungu. Aliandika mafundisho mazuri sana juu ya maisha ya kiroho. Alisali bila kukoma, ijapokuwa alilemewa na mawazo na masumbuko mengi. Inasemekana kuwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1375 huko Pisa, yaani akiwa na umri wa miaka 28, alijaliwa zawadi ya madonda matano ya Kristo msulubiwa. Alikuwa mwanamke mwenye vipaji na karama za pekee aliyemfuata Yesu Kristo tangu ujanani ili kuungana naye katika familia ya kiroho iliyoanzishwa na Dominico Guzmani, akijitahidi kumfahamu Mungu ndani yake na kujifahamu ndani ya Mungu. Sista huyu alipatanisha miji mizima katika Italia walipogombana siku zile wao kwa wao. Aliwaongoza wakosefu wengi kwa Mungu. Mwaka 1377 Katarina aliweza kumrudisha Roma Italia Papa Gregorio wa 11 aliyekuwa amehamia Avignon, Ufaransa. Papa Urbano wa sita aliyemrithi Papa Gregorio wa 11 alimuita na kumtaka aishi katika makao yake. Aliweza kuwapatanisha mapapa na wafalme, akaweza kuleta amani na umoja katika kanisa. Alifariki dunia kunako tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 1380 akiwa mjini Roma. Papa Pio wa pili akamtangaza kuwa mtakatifu kunako mwaka 1461. Na ilipogota tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 1970, Mtakatifu Papa Paulo wa sita akamtangaza Mtakatifu Katarina wa Siena kuwa ni mwalimu wa kanisa. Ilikuwa ni mwaka 1939 Papa Pio wa 12 alipomtangaza kuwa ni msimamizi wa Italia pamoja na Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Katika historia na maisha yake, anakumbukwa sana kama mjumbe wa amani, mshauri wa mababa watakatifu waliolazimika kukimbilia uhamishoni kutokana na misuguano ya kisiasa. Baba Mtakatifu Fransisko anasema, Mtakatifu Katarina wa Siena alikuwa ni mwanamke wa shoka, mfano bora wa ufuasi wa Kristo Yesu katika toba, uongofu wa ndani na upatanisho unaosimikwa katika tunu msingi za Injili. Mtakatifu huyu ni mfano bora wa kuigwa katika ufuasi wa Kristo Yesu. Changamoto na mwaliko kwa waamini kuwa vyombo na mashuhuda wa furaha, imani na Injili ili kunogesha mchakato wa utamaduni wa upendo, kielelezo cha imani tendaji na matumaini. Mtakatifu huyu alikuwa ni mwanamke hodari na mwamini mwaminifu anayetuchangamotisha waamini wote kukita maisha yetu katika tunu msingi za kiinjili na kuacha kupepeswa na malimwengu. Mtakatifu huyu alijisadaka kwa ajili ya umoja wa kanisa, akasali na kujitesa kwa moyo wake wote. Nipende kualika ndugu waamini wenzangu na wote wenye mapenzi mema, tusali na kumwomba mtakatifu huyu ili aweze kutuombea umoja wa kanisa, hususan katika kipindi hiki ambacho kanisa linapitia changamoto mbalimbali, ili kanisa lisiumbishwe hata mara moja na falsafa za kidunia, bali lizidi kusimamia kwa uimara mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo na kudumu katika umoja.
Nawashukuru sana wapendwa wafuatiliaji wa chaneli hii ya Maisha ya Watakatifu, na wasihi tusiache kufuatilia mafundisho yanayotolewa katika chaneli hii, ili kwa njia ya kufuatilia mafundisho mbalimbali yanayotolewa katika chaneli hii tuendelee kumtangaza Kristo Yesu kwa njia ya maisha ya watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.